Foul. Two shot.
Mkoani Mtwara, mpira wa kikapu umeanza kushika kasi kwa vijana wengi kufanya mazoezi kutokana na uwepo wa vyuo ambavyo vinatoa fursa kwa vijana kuonyesha vipaji vyao. Licha ya kufanya mazoezi, vijana hao wanasema wanakutana na changamoto ya ukosefu wa taa katika uwanja wa mpira wa kikapu, jambo ambalo ni kikwazo kikubwa kwao na inasababisha kupunguza kasi ya kushiriki mchezo huo.
Kuongezea, tulikuwa tunaomba wadau mbalimbali waweze kutupatia namna yoyote tuweze kuwekewa taa kwenye uwanja wetu, kwa sababu muda wa kucheza kwa watu wengine wana prefer kucheza usiku, lakini anapokuja hapa usiku kidogo taa hakuna, kunakuwa na giza, ni changamoto pia.
Kwenye ishu ya taa, kwa sababu kuna watu wanakosa kucheza mchana wanakuwa makazini. Kwa hiyo tungepata taa, maanake ikisaidia hata wale wanapotoka makazini jioni ile tungekuwa wanajumuika hapa wanacheza. Kwa hiyo sisi tunaomba sana.
Kwa ushauri wangu nilikuwa na suggest kwamba tungepata hata msaada tu kwa ajili ya taa ili tuwe tunacheza kwa muda wote, yani ambapo mtu unajisikia uko free unaweza.
Mwenyekiti wa mashindano ya ligi ya kikapu mkoa wa Mtwara, Dr. Omar Kupe, anasema swala la kukosekana kwa taa tayari wameliona na wanalitafutia ufumbuzi.
Mpaka usiku, lakini nakuta viwanja vingi havina taa. Ni viwanja vichache sana ambavyo vinakuwa na taa. Kwa maana hiyo, kama kungekuwa na taasisi au tuseme kurugenzi au manispaa ambazo zingeweza kuwa zinatengeneza viwanja zenye taa, kwa maana hiyo hata wale watu ambao wanakuwa na bano makazini wakitoka jioni kwenye saa 1 wanarudi uwanjani, na vijana ambao wamekuwa wamechelewa mashuleni wanarudi uwanjani kucheza mchezo. Ingekuwa ni burudani ya kutosha zaidi na kuweza kuukuza mchezo katika level ya mkoa wetu wa Mtwara.
Baadhi ya wadau wa mpira wa kikapu katika manispaa ya Mtwara Mikindani wanazungumzia juu ya mchezo huo.
Maana ya kwamba mchezo huu ni mchezo ambao unawahitaji watu fulani tu peke yao ambao ni nadhifu, au kwa wakati mwingine wanasema kwamba wa gharama kubwa, watu labda wasomi tu, lakini kikubwa ni kwamba mchezo huu unahitaji wa kila mtu.
190 hadi 2000, mpira wa kikapu ulitangazia nchi ya Tanzania kimataifa kutokana na ubora wa wachezaji wetu ambao walitamba kwa mchezo mzuri na baadhi yao walipata fursa ya kwenda kucheza nje ya nchi.